Alipouliza kwamba kuna wengine akisimama kwenye swala, kwa sababu utaratibu wa kusimama kisimamo ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Sasa huyo anayesimama akavuka ule utaratibu wa kusimama, yani ile kuanzia miguu yake namna ya kuiweka, lakini yeye akazidisha akaweka hivi. Sasa wakati wa kusujudi miguu ile anairudisha hivi, panakuwa na nafasi sasa. Je, ndio utaratibu wa namna tunavyotakiwa tusimame ndani ya swala? Mzee wetu anauliza, anahitaji majibu, na usipolijibu maal jawaba idha suilna wa maulana shahida ma faal, kwamba uandae majibu mazuri ya kumjibu Allah siku ya Kiyama. Kwa hiyo karibu jibu mzee wetu.
Allah Akbar. Ndugu zangu, kwa heshima ya mzee Gumbo, kwa heshima ya nini jamani?
Naam, ya mzee Gumbo.
Ya mzee Gumbo, nitajibu kwa uchache sana,
Naam,
alafu uchache nitamwachia Ustadh Abu Idi amalizie.
naam. Sema ushushe kidogo.
Swala, ndugu zangu, Mtume anasema sallu kama raaitumuni,
Swali
swalini kama vile mlivyokuwa mnaniona mimi ninafanyaje,
na swali
na swali. Lakini swala imefundishwa, swala imefanya jamani, fundishwa, mafundisho yapo kwamba swala kuna nguzo ngapi, katika swala kuna nini, katika swala kuna jambo gani, kisimamo kiweje, kimefundishwa.
fundisho
Sasa mimi binafsi kwanza sielewi huyu anayesimama namna hii ana maana gani, anayesimama namna hii sielewi hili. Mimi binafsi sijaona, mimi sijafanyaje shekhe?
sijaiona kwenye kitabu,
Mimi sijaiona, yani kusimama hivi mimi sijafanyaje jamani, mimi sijakuona, si ndio hivyo mzee wangu? Sina simama hivi mimi hivi sijafanyaje, ila ninajua kisimamo tutakuwa tufanyaje, tusimame kadri ya nini?
hauna.
Tunaelewana jamani kidogo?
Naam,
Mimi hili sijafanyaje
sijaiona.
hili, lakini kama yupo ustazi aliliona, basi atatuletea dalili ya hili na atatueleza juu ya hili.
Sawa.
Lakini mzee akauliza akasema kuna wale wanaofanya hivi, hii nayo ikoje? La ilaha illa Allah.
Ego Galume
Msiba mkubwa.
anajikaba.
Naomba hapa nimwache Sheikh Abu Idi aje amalizie. Mimi hapa sikupaona, yeye ataweka vizuri. Jazakumullahu khair.
Naam, insha Allah ndugu yetu amelijibu. Unajua hawa pale kashamaliza mzee wetu kasema katika maimamu wanne nani kafundisha namna hiyo? Au huyo mtume mwenyewe hakufundisha mtu asimame kwenye swala kwa design hiyo? Sasa jibu ni kwamba sasa hawa wanaojikaba hawa, maana yeye anajikaba, akasema amwachie mwalimu Abuidi aje hapa. Hili la kujikaba hili shingoni linatoka wapi? Hili la kwanza hili mwalimu ameshalijibu akasema hivi, mimi ninavyofahamu wastani wa kusimama ni hivi nilivyoweka miguu yangu
Mkono.
kiasi kwamba hata wakati unapata ile balance ya kwenda kurukuu na kwenda kusujudi, isije ikawa tena baadaye panabakishwa nafasi, wakati wa kusimama wahangaika tena warudi vile vile. Sasa mwalimu Abuidi, kwa kuwa upo, japokuwa uko kwenye mitambo huko, jamani, hapa tuko live TV, Shamsul Huda wako live hapa. Sasa unapouliza swali lako pia ulitengeneze vizuri. Shamsul Huda TV tunao hapa, wapo live. Kwa hiyo darasa zetu hizi inawezekana ukaona tu za ajabu ajabu, lakini hapa tuko live. Kwa hiyo Mwalimu Abuidi, mimi nikuombe uje hapa, hawa wanaojikaba hapa hivi, uje utusaidie kwamba imamu gani, kiongozi gani kafundisha swala ya design hiyo. Karibu.
Hilo linafaa.
Sasa sijui utakaa chini, sijui wasimama. Haya, haya, inshallah. Karibu, karibu.
Jamaa
Inshallah,
moja mbili tatu, hilo swali nyuma hilo yani.
inshallah, inshallah. Karibu mwalimu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza jinsi alivyojibu Sheikh Suleiman, je, kashamaliza? Yaani mimi labda ni kuambiwa tu, labda nijalizie kitu, ni kwamba swala sahihi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga mikono yake hapa kwenye tumbo, ndipo alipokuwa akifunga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hata wanavyuoni wa fiqh ambao ndio wamuelewa Mtume zaidi kuliko sisi, nao wanasema hivyo hivyo kwamba mtu atakiwa kufunga mikono yake tahta sadri, tahta sadri wa fauka surra, chini ya kifua na juu ya nini, ya kitovu. Sasa kuna ile hadithi ambayo kwamba ina maneno ndani yake ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba tufunge mikono juu ya nini, ya kifua. Kwanza hadithi yenyewe ina shaka ndani yake, hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili, wale wengine wameichukua hawakuielewa vizuri. Juu ya kifua si ni huku, hapana, bali ni hapa. Mikono yako ni hapa, kama labda twaenda na ile hadithi. Lakini nikimalizia ni kwamba katika hao hao wenye mirengo kwamba mtu afunge hapa, katika wanavyuoni wao mmoja wapo ni mwanavyuoni wa Saudi Arabia, kwa sababu masala haya tukiyazungumza kielimu, mwingine asije kapelekea kwenye ugomvi. Hapana, mambo ya kielimu hayako hivyo, mambo ya kielimu yako tu kwenye kueleweshana. Katika mwanazuoni wa Saudi Arabia amesema kuweka mikono juu ya kifua, kufunga mikono juu ya nini? Ya kifua, jambo hili ni bid'a, halikuweko wakati wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Na hata utaona wale maimamu wote watizame, maimamu sijui wa Maka, Madina, watizame wanafunga wapi mikono? Wanafunga chini ya kifua na juu ya nini? Kwa nini hawafungi juu ya kifua? Maana yake kwamba hili si jambo sahihi. Sisi tumeelewana. Kwa hivyo nimejalizia, nisome nilikokosea inshallah.
Naam, inshallah tuna Dakika 5 inshallah. Swali la mwisho leo, maswali yatakuwa mawili kwa sababu kuna jambo tunasubiriwa. Inshallah mawili tosheke nayo, na kesho inshallah yule atakayekuwa na swali basi aliandae. Lakini kwa upande wa kina mama sijajua wao hawana maswali au vipi. Tushawatolea maelekezo kwamba waandike maswali yao kwenye vikaratasi ili tuweze kuyajibu maswali yao. Sijajua wao kwenye dini kwamba hawasikii au hawana haja na kuuliza juu ya dini yao, kwa sababu sijawahi kupokea swali la mwanamke kwamba hawapo au wao hawana haja na dini yao. Kwa hiyo hili ni waachie wenyewe. Sisi tunaozungumza hapa tunaondokana na ile dhima. Kwa hiyo wao kama wanabaki nayo matatizo yao, hawataki kueleweshwa, sawa, lakini tushatoa maelekezo. Karibu.
Somo yangu.
Naam,
Nataka kidogo nipate faida zaidi.
naam,
Nasema tufunge chini ya kifua step.
ndio, naam,
Sasa kuna wenzetu wengine wanafanya hivi, walio wengi hapa msikitini tukafunga hivi.
naam, naam,
Sasa tulikuwa tunataka usahihi, hivi au ni hivi? Unakuta wengi ni chini ya kifua, tunakuta kakusanya mikono yake hapo, kajikunyata, Kiswahili kajikunyata namna hiyo, ni chini ya kifua ndio, lakini ni hivi.
naam, inshallah. Naam,
Hebu tusaidieni hapo, usahihi ni hapa ni hivi.
naam. Mwalimu, sasa nisimpe mzigo mkubwa ndugu yangu Suleiman, wewe urudi tena hapa, rudi tena hapa ili tujue usahihi wa kule kufunga ile mikono ni hivi au ni hivi. Inshallah.
Ya Allah.
Mimi nashukuru. Katika sheria ni kwamba kuna mubahu na kwanza kuna halafu kuna mubahu, kuna makusudi. Hii ndio misingi. Kwa hiyo suala tunalozungumzia kidini iko katika suala hili tunalozungumzia kidini, ama tukiingia kwenye hiyo swala yenyewe ni katika haihati swala, vipambo vya swala. Kwa hivyo ni sunna za nini? Za swala. Ni kwamba tunaposema mtu labda kafunga swala hapa, kafunga wapi, hata hajafunga hatuzungumzii kwamba labda ile swala yake itakuwa, bali itakuwa kakosa ile sunna, kwa sababu ili uipate ile sunna lazima upate vile inavyotakikana. Na hata mwingine akaswali na mikono kwamba swala yake hana, swala yake ni pale pale, bali itakuwa kakosa sunna. Kwa hiyo yule aliyekosa itakuwa kakosa sunna.
Muda.
Naomba tuishie hapo, lakini kasema kwamba aliachilia mikono akiwa anaswali, sio kwa sababu jamaa ile ni kipambo cha swala, kipambo. Lakini pia ni vizuri tukaenda sasa na mtu ambaye anafunga hivi, kwa sababu unapofunga mtu jamaa halafu jua kaachilia mikono kusamea au anaisoma alhamdu, huyo atakuletea mkanganyiko, lakini sio kwamba swala yake inabatilika. Lakini ni vizuri sasa unayefunga jamaa ujue yuko upande gani, maana akiachia mikono sasa unafunge hujui kwamba yuko Samia Allahu liman hamida ndo kalingana sawa, anataka aende au ndio anaisoma. Kwa hiyo vizuri wote hawa wanafunga mikono, sababu ukisema mimi sunna hii sihitaji au siifanyi, na maana kumbe kutoka thawabu kwamba wewe uhitaji tena, umeshiba. Sasa unapofanya jambo la sunna tunalipwa thawabu, na uzuri walimu wetu wanatufundisha, wanasema mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiswali sunna rakaa mbili ni kana kwamba aliyeswali swala ya faradhi miezi miwili. Walimu wanatufundisha hata tuyashike na tusio wavivu. Ukiingia msikitini hivi unakaa tu chini, sasa kuswali unapiga hii namna ya thamani. Lakini ukisome Qur'an malipo yetu ni makubwa tofauti na miezi. Kwa hiyo inshallah wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Al-Fatiha.
Alhamdulillah, wana shughuli.